Leo tunaenda tena kujifunza somo jingine la kukutia moyo kuhusiana na afya yako ya ukuaji wako wa kila siku, hasa katika afya yako ya akili. Kuna namna ambavyo maisha yapo, na moja ya kitu ambacho kipo katika maisha ni nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati za furaha, maisha yanatupatia nyakati za furaha, tunafurahi, tunaona harusi, tunaona birthday, tunaona na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinatupa furaha zaidi. Lakini kuna nyakati nyingine maisha yanatupatia nyakati za maumivu makali. Tunajisikia na huzuni kwa sababu tumeachwa, tunajisikia na huzuni kwa sababu tumefiwa, tunajisikia na maumivu makali. Kwa hiyo katika video hii nitakufundisha jinsi ya kupona uchungu na maumivu makali. Jinsi ya kupona uchungu na maumivu makali. Ule ambapo maisha yanakupa maumivu, yawe ni ya kihisia, yawe ni maumivu ya kimwili, lakini unapata uchungu na kujisikia na maumivu makali. Njia ya kwanza na sehemu ya kwanza ili kukabiliana na hisia za maumivu na uchungu mkali ndani ya moyo na hisia zako kwa ujumla, kubali uchungu kama sehemu ya safari ya maisha yako. Kubali kwamba uchungu ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu hata Yesu alisema katika ulimwengu huu tunayo dhiki. Katika Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 33, Yesu anasema hivi, katika ulimwengu huu mtakuwa na dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anafundisha, ina maana katika maisha ambayo tunaishi, punguza matarajio, punguza matarajio ya furaha za daima, punguza matarajio ya furaha na raha ya milele, punguza matarajio ya kuwa na amani na kila kitu. Kuna nyakati ambazo amani haitakuwepo. Kuna nyakati ambazo huzuni itaendelea kuwa kubwa. Kuna nyakati ambayo huzuni itajitokeza pale nyumbani, pale kazini, maumivu makali yatatokea pale kwenye biashara yako. Na hivyo unapokuwa unakubali kwamba huzuni, maumivu makali, hisia ngumu na uchungu ni sehemu ya maisha yako, hiyo inakufanya ya kwamba kwa sababu una moyo wa kukubali hilo, hiyo inakufanya hata wakati wa hizo hisia ambapo zinatokea unaelewa huu ni wakati wa mpito, huu ni wakati tu wa mpito. Kwa sababu hata kwenye Biblia tunamuona kuna mtu ambaye ni Ayubu. Tunaona Ayubu alipoteza vitu vyote, alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya, alipoteza hata maelewano mazuri na marafiki zake, alipoteza maelewano mazuri na ndugu zake, alipoteza maelewano mazuri na mke wake kabisa. Lakini Ayubu alikubali, kwa sababu Biblia inatuambia katika hayo yote ambayo Ayubu aliyapitia, hakufanya dhambi wala hakutenda, kwa sababu moyo wake ulikuwa tumeshakubali ya kwamba ni sehemu ya maisha yako. Lakini pia hata katika ulimwengu wa sasa, nitakupa mfano na kisa halisi cha maisha ya leo. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Tyler Perry. Huyu Tyler Perry sasa hivi ni mtayarishaji mkubwa na maarufu sana wa filamu za Kikristo. Lakini kabla ya hapo alikutana na hali kubwa ya umaskini, ndo aliishi nayo, maisha yake yalikuwa ni ya kimaskini, na alikumbana na unyanyasaji mkubwa na baba yake mzazi. Baba yake aliweza kumnyanyasa kiasi kwamba alifikiria hata hali ya kujiua. Lakini alipoanza kuelewa kwamba maumivu, kukataliwa, kuwa chini, umaskini na udhaifu ni hali ya kawaida, huyu Tyler Perry alianza kukua na leo sasa, leo hii tunavyoongelea, ameishi ndoto zake. Kwa hiyo huzuni alizokuwa nazo hazikuwahi kudhaifisha ndoto zake. Huzuni alizokuwa nazo zilimfanya tu ajisikie kwamba sehemu ya maumivu makali ni sehemu ya maisha ya kawaida. Leo hii tunamuona ni mtu mashuhuri na mwandaji mkubwa wa filamu. Sasa na wewe unaweza pia ukajiuliza, je, kuna hali katika maisha yako ambayo bado hujaikubali? Kubali, kubali, kwa sababu ukikubali kwamba hii huzuni, uchungu ni sehemu tu ya maisha, hiyo inakupatia njia ya kushinda. Lakini pia unaweza ukaanza kwa mtazamo mpya, yani ukaiona tu kama ni sehemu ya Pitia ukaona kwamba sehemu ya maumivu, sehemu ya uchungu ni sehemu ya kupitia, na unaweza ukaomba ombi fupi la kumwambia Mungu, nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie niweze kukubali kwamba sehemu za tabu, sehemu za ugumu, sehemu za maumivu ni sehemu za maisha, kwa sababu hata wa Mungu mwenyewe tunaamini ya kwamba alipomtuma Yesu, Yesu aliweza kuumia. Yesu ambaye ametoka mbinguni lakini duniani akaweza kuumia. Lakini pia jambo la pili, unapopitia uchungu na maumivu makali, kubali kabisa, achia kabisa moyo wako kwa ajili ya msamaha. Kwa hiyo achilia maumivu kupitia msamaha. Hiyo ni njia ya pili, achilia maumivu kupitia msamaha, kwa sababu watu wengi wanabeba maumivu makubwa kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kusamehe. Kwa sababu unaposamehe umejiachia we mwenyewe kujiondolea maumivu, lakini unaposhindwa kusamehe maumivu yanaendelea kubaki kwamba huyu alinifanyia hiki, huyu alinifanyia hivi. Lakini saa nyingine inaweza ikawa asiwe ni mtu, ikawa ni mazingira yakawa yamekufanya hivyo na ukachukia hata mazingira, kwa sababu watu wengi wanabeba maumivu makubwa kwa sababu ya kutokuwa na nguvu ya kusamehe. Waefeso 4 fungu la 32 Biblia inasema msameane ninyi kwa nyinyi kama vile Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo. Kama vile ambavyo tunaona katika Mwanzo 50 fungu la 20 tunamuona Yusufu alisamehe ndugu zake ambao walifanya uhasama mkubwa na maisha yake. Lakini pia utagundua hata kule katika nchi ya Rwanda kuna mdada mmoja anaitwa Immaculée Ilibagiza, ambapo yeye huyu mwanamke tunagundua aliponea mauaji ya kimbali ya mwaka 1994, na baada ya kujificha kwenye bafu dogo kwa muda wa miezi mitatu hivi akiwa ndani, huyu mdada alipotoka hapo akawa na hasira na watu walioua ndugu zake, kwa sababu alikuta familia yake imeshauawa yote, alikuta watu wake wa karibu wote wameshauawa. Lakini baada ya hayo yote aliweza kusamehe wote waliofanya hivyo, na leo hii anahubiri ujumbe wa msamaha duniani kote, anatembea nchi na nchi na nchi kwa kutangaza ujumbe wa msamaha, kwa sababu yeye mwenyewe alikubali kutangaza msamaha hata katikati ya watu ambao walimsababishia maumivu yaliyo makali. Sasa unaweza ukajiuliza maswali kwamba je, ni nani ambaye ninahitaji kumsamehe leo? Ni nani ambaye ninahitaji kumsamehe leo? Lakini ni jambo gani ambalo unajilaumu kwalo? Unaweza ukajiuliza hayo. Hayo yakakusaidia, na baadaye ukaomba kwamba Mungu nisaidie kuwa na moyo wa msamaha kama vile ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukinisamehe. Na Mungu daima amekuwa akitusamehe, si kwa sababu tu sisi tunampenda. Hata saa nyingine Yesu aliwahi kusema ya kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawasamehe watu tu kwa sababu hawajui kile wanachokitenda. Lakini ili upone maumivu na nyakati ngumu za uchungu mkali na maumivu makali, kuwa na mtazamo chanya wa maisha, kuwa na positive mind. Uamini maisha yako hayawezi kuwa vile vile na maumivu makubwa, kuwa vile vile. Kuwa na mtazamo chanya wa maisha. Maisha yanaweza yakabadilika, maisha yanaweza yakawa na mtazamo uliochanya. Kwenye kisa cha Biblia utagundua Yakobo, ukisoma Mwanzo 32 fungu la 28 utagundua Yakobo ambaye alikuwa ni mwizi kuanzia anazaliwa, yani anazaliwa tu anaiba haki ya uzaliwa wake wa uzaliwa ndugu yake. Lakini mpaka dakika hii anabadilishwa tabia yake na Mungu. Anabadilishwa kutoka katika huyo Yakobo na kuingia katika mtu ambaye amemshinda Mungu na amewashinda watu. Na hiyo inamaanisha kama Mithali inavyosema ya kwamba mtu ajionavyo nafsini mwake, Mithali 23 fungu la 7, ndivyo alivyo. Ina maana unapokuwa na mtazamo kwamba maisha ni machungu, maisha ni makali, maisha ni yana dhiki, ukaendelea tu kubaki humo. Mara ya kwanza nimekuambia uwe na kukubali kwamba ni sehemu ya maisha, lakini usiendelee kuamini kwamba sasa hivyo ndio maana halisi ya maisha, kwamba ili uthibitike maishani lazima tupitie tabu. No, Kubali ya kwamba kitu chochote kinaweza kikawa chanya. Mtu anaweza akabadilika kama Yakobo akaja kuwa mshindi. Mtu anaweza akabadilika maskini akaja kuwa tajiri. Mtu anaweza akabadilika kutoka upumbavu kuwa mtu mwenye hekima. Kwa hiyo kubali kwamba mabadiliko ni halisi. Ninaweza nikakupatia pia mfano wa Nick Vujicic ambaye yeye alizaliwa akiwa hana miguu, hana mikono. Na alikata tamaa kabisa kwa sababu anaona hana miguu wala hana mikono, ikafika hatua akatamani hata kujiua. Lakini baadaye alipobadilisha mtazamo ya kwamba kumbe naweza nikaishi pasipo hata miguu wala mikono, alipobadilisha maisha yake, leo hii ni motivation kubwa sana duniani, akihubiri ujumbe wa matumaini, akishauri na akifanya mambo makubwa, kwa sababu aligundua ya kwamba maisha yanaweza yakawa na mtazamo chanya hata katikati ya vitu ambavyo ni hasi. Hakuwa na miguu wala mikono, lakini akasema no, sitazingatia miguu wala mikono, nitazingatia kinywa changu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa bado na mtazamo chanya hata kwa maumivu makali ambayo unapitia, hali ngumu ambayo unapitia, uchungu mgumu ambao unapitia, ukaona namna gani ambavyo unaweza ukajikwamua kwa kuwa na mtazamo uliochanya. Na unaweza ukajiruhusu kwa kujiuliza kwamba je, kuna kipi cha ziada ambacho ninaweza nikafanya pamoja na haya yote? Jambo gani jema ambalo naweza nikafanya haya yote? Hiyo inaweza ikakusaidia ukafika mbali zaidi na ukaweza kusaidika kufika hatua nyingine nzuri ya maisha yako. Lakini jambo jingine la nne ni kutafuta msaada wa kiroho na msaada wa kijamii na msaada kutoka kwa watu wengine. Tafuta msaada kutoka kwa watu wengine. Na hii utagundua kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipokuwa Gethsemane pale kwenye ile bustani akiwa amechoka na maumivu makali, anaona anaenda kuuawa, anaona kabisa watu ambao anaenda kuwafia, wengine hawatasapoti, anaupitia ugumu Yesu katika Mathayo sura ya 26 na ile fungu la 38. Hapo tunagundua Yesu alipokuwa katika hiyo bustani, alipokuwa anahisi uchungu mkubwa, Mungu alichokifanya kwa Yesu, kwanza alimtumia watu wa kuja kumfariji, watu watatu. Na hii inafundisha ya kwamba hata kama huyu Yesu ambaye ni mwokozi wa maisha, kuna saa alihitaji nguvu ya kuweza kusaidiwa, kutiwa moyo na watu wengine, kutiwa moyo na watu wengine. Hii inamaanisha wawili ni afadhali kuliko mtu mmoja. Na hivyo jiulize, je, kuna watu ambao unaweza ukaomba msaada kwao? Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Robin Williams ambaye yeye alikuwa ni mwigizaji maarufu kabisa, alihangaika na msongo wa mawazo, lakini kwa sababu hakutafuta msaada wa kiroho na wa kijamii, mwishoni alijitoa uhai wake. Na hii inatufundisha kwamba tunapaswa kutafuta msaada wakati tunapopitia maumivu makali. Usibaki mwenyewe, usibaki peke yako. Hata kama unaona kama kuna watu hawaamini, kuna namba yangu hapo, unaweza ukachukua ukanitafuta kama unajisikia watu wa karibu unaowazunguka hawaamini. Lakini pia jenga maisha mapya baada ya maumivu. Unapopitia maumivu makali, hakikisha unajenga maisha yako mapya. Ni umepoteza mume, umepoteza mke, umepoteza mwenzi, umekumbana na hasara kubwa, umepoteza mtoto, umepata uchungu, umepata magonjwa makali ambayo unaona hayatatibika. Nikwambie, jenga maisha baada ya maumivu. Yaani maisha yaanze baada ya maumivu. Baada ya maumivu yako, kwamba umeshafikia hatua ya kuanza, umeshafikia hatua ya yani ya kwanza, umeshafikia hatua ya kukubali, umeshafikia hatua ya kukubali. Sasa anza kujenga maisha mapya, kwa sababu baada, Biblia inasema hivi katika Isaya 43 fungu la 18 na lile la 19, Biblia inasema msiyasumbukie mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Sasa baada ya kupata uponyaji, ni muhimu kujenga upya maisha yako na misingi mipya. Ni muhimu kabisa, ni muhimu kwa sababu J.K. Rowling, mwandishi wa vitabu vya Harry Potter, yeye alipitia maisha magumu awali. Alikuwa maskini, ameachika na hana kazi, lakini alipoamua kuanza upya Kwa kutumia kipaji chake cha uandishi na kuandika, maisha yake ya kuandika yalibadilika, na leo ni mwandishi mmoja mashuhuri na tajiri sana duniani. Kwa hiyo usiishie kubaki kuachwa, usiishie kubaki kuumia kwa kufukuzwa kazi, usiishie kubaki kuachwa na yale maumivu machungu makubwa ambayo unakumbana nayo. Bado maisha yanaweza kuendelea, na hivyo unaweza ukaanza upya leo. Usiogope kuanza upya. Usidhani hakuna nuru. Mungu alipokuwa anaumba dunia, ambayo ilikuwa ni mianzo mipya ya ulimwengu wa dunia, kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna utupu, kulikuwa hakuna nuru, kulikuwa kuna ukiwa. Lakini pamoja na hayo, Mungu alianza mianzo mipya, akasema na iwe nuru. Kwa hiyo hata wewe ninajua huenda unapitia giza kali, maumivu makali, uchungu mkali, nikwambie sio mwisho wa maisha yako. Jisemee na iwe nuru katika maisha yangu. Na usiishie tu kujisemea, iamini kichwani kwako kwamba kuna nguvu mpya ndani yako ya kuanza upya, na Mungu atajidhihirisha kwako. Anza upya, tembea na Mungu, Mungu atakupa ushindi. Ninakuombea kwa jina la Yesu uendelee kuwa mshindi.